Kwenye pumzi hiyo, mtazamaji, naibu wa rais William Ruto ameshikilia kuwa hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kumtenga katika kuendesha serikali ya Jubilee ndiyo iliyolemaza miradi ya serikali na kusababisha changamoto zinazokumba Wakenya kwa sasa. Ruto amesema kuwa Rais Kenyatta anafaa kulaumu wale alioshikana nao kumsaidia serikalini, akiwemo kiongozi wa ODM Raila Odinga. Viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wamemtaka Rais Kenyatta kamilisha hatamu yake na kustaafu bila kujaribu kuamua atakayekuwa rais wa tano wa Kenya. Viongozi hao walikuwa wakitafuta uungwaji mkono katika eneo la Nyamira.
Tumemwambia Uhuru Kenyatta kama rais wetu astaafu polepole aende nyumbani.
Yale ambaye ameshindwa kufanya kwa ile miaka 10 atamaliza kwa miezi 3. Atamaliza kwa miezi 3. Kwa hivyo ni afadhali anyamaze, apoe, awache Wakenya wachague kiongozi ambaye wanapenda.
My good friend, the president himself, has said that the people who have been working with him, the people who are assigned my responsibilities, the president himself has told us they have failed him.
Mpaka rais akaanza kutafuta ati wapi William Ruto. Sasa mimi nauliza nyinyi, kama hawa watu wana kitendawili na wale wengine, rais mwenyewe anasema wameshindwa na kazi. Sasa tarehe 9 mwezi wa 8 mtapatia watu walioshindwa na kazi kazi nyingine? Si hawa watu ni wakwenda nyumbani?